Kabisa.
Wakapata idea kwamba kuna mchezaji yuko Hispania anaitwa Ahmed Bakari Pipino. Huenda Pipino asio na muda mrefu sana kukaa Simba. Simba watakuja kuvuna.
Ikawa ni safari kuelekea sehemu nyingine.
Yeah, Simba watakuja kuvuna hela ndefu sana kwa Pipino.
Okay. Kama Yanga wanavyohitaji kuvuna fedha nyingi kweli kweli kutoka kwa Clement Mzize.
Clement Mzize.
Okay.
Pipino ni mmoja kati ya wachezaji ambao akiushika mpira wanasema jinsi ambavyo mtu ana control mpira, first touch yake kwanza una enjoy, dribbling zake una enjoy, body shape yake jinsi ambavyo anakuwa na hang na mpira, feinting zake una enjoy.
Yeah. Okay.
Yani ni mchezaji kabisa mwenye nafasi ya kiungo.
Ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Niko naye hapa Lugano Israel mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Unakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini taarifa kubwa ni usajili ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba bwana, dakika za jioni, dakika za lala salama, wameamua kukiboresha tena kikosi chao kwenye maeneo kadha wa kadha ili watengeneze timu yenye ushindani zaidi. Lakini ni mchezaji wa aina gani? Basi ungana nasi ili tuweze kukujuza ni nani huyo ambaye anakwenda kutua pale mitaa ya Msimbazi. Bado uko vizuri Lugano Israel, uzima upo na haulalamiki.
Bana, mimi niko vizuri kabisa. Siwezi kulalamika, mimi namshukuru Mungu tu.
Sajili kama vile zimekwisha, lakini kumbe bado mambo hayajaisha bwana.
Mpaka tarehe 9 nadhani mwezi wa 9 sajili ndio itakuwa zinaisha. Kwa muda bado tu.
Muda bado, lakini watu walifanya sajili mapema ili kujiandaa na ile wanasema pre-season. Tukajua labda shamaliza wanakwenda pre-season na vikosi vyao vimekamilika, kumbe bado.
Kuna wakati pre-season ilishai kuamua golikipa ambaye alishia huko kwa pre-season. Sio nakumbuka? Kwa hiyo pre-season inawezekana baadaye mtu akasema nimekosea kusajili, muda upo unaruhusu, leta mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo huyu kwa hiyo kwa sababu muda upo, mimi naamini pia kuna mabadiliko katikati hapa itaweza kaonekana.
Huyu sio huyu aende ili mwingine aje achukue nafasi yake. Okay.
Mtu mwingine akapata majeraha pale pale, pre-season hajaonyesha kiwango kikubwa, akasokezwa pembeni, maisha yakaendelea.
Yeah. Akaingia mwingine. Ahmed Pipino, white and red.
Ahmed Bakari Pipino ni mmoja kati ya vijana ambao mimi nishai kuwaona wakati anacheza timu ya taifa.
Yes. Okay.
Nakumbuka ilikuwa ni mashindano yale yalifanyika KMC na mengine kwa yafika kule Azam.
Yeah. Azam Complex Chamazi.
Mimi niwaambia watu huyu ni Khalid Aucho mtupu. Khalid Aucho mtupu.
Mtupu. Okay.
Kuna makosa machache sana, lakini jamani fundi. Hao walitokea kwenye academy ya inaitwa Magnet. Magnet. Kuna wachezaji wengi pale wanatengenezwa kwenye mfumo halisi wa uchezaji na wanapewa nafasi ya kwenda kucheza timu za nje ya nchi na ni vitu kama hivyo.
Okay. Okay.
Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wakiwa wadogo wameenda pale Hispania
Ndio. Yes.
kwenye academy za Hispania. Kwa amecheza kule, lakini kwa bahati nzuri kupitia uongozi wa Wallace Karia wana idea ya kuinua vijana wadogo wadogo ambao wanapatikana katika mambo academy na vitu kama hivyo. Sasa wakapata idea kwamba kuna mchezaji yuko Hispania anaitwa Ahmed Bakari Pipino.
Kabisa.
Wakasema huyu ameshakomaa, ameshakomaa.
Atatufaa. Yes.
Hapo nazungumzia timu za taifa za vijana.
Sawa.
Wakaenda kumuita yule kijana, wakamuingiza kwenye ile timu. Akaanza kucheza. Watu wakaanza kumzungumzwa kwamba da, bwana kuna mashine moja hivi inacheza dimba la chini namba 6 hivi.
Ndio.
Hatari. Kwa hiyo imeenda mpaka baadaye ndo mashindano yale under 20 ambayo yalichezwa, nimekwambia KMC na akacheza na Azam, wakamjumuisha yule mchezaji.
Na Azam Complex Chamazi.
Lakini pia kama itoshi, kuna mashindano pia yalifanyika, ilikuwa ni Kagame Cup Ilikuwa Kagame Cup ilichezwa hapa ambapo Taifa Stars, yani timu ya wakubwa wakapropose itumike timu ya vijana under 20 ili kuiandaa vizuri kuelekea kwenye mashindano mengine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pipino alikuwepo pale, alikuwa anacheza dimba la chini. Kwa unapomzungumzia Ahmed Bakari Pipino ni mmoja kati ya mashine ambazo Simba, yani mimi nasema kwanza wamechelewa kuitambua.
Okay. Okay.
Yani mpaka kwenda KMC, maanake wanaenda kumnunua KMC.
Ndio. Yes.
Yani ile ni mashine, yani yule mchezaji ni mashine. Kitu ambacho kwake kinatakiwa ni uzoefu.
Umeelewa? Timu zetu za Kitanzania hazina kawaida za kuwapa muda mrefu sana wachezaji kuvumilia.
Uvumilivu unakuwa mdogo mno kabisa.
Ehe. Hata Yanga kumvumilia mtu kama Mzize wamejipa muda tu. Lakini anyway inaweza kuna msukumo ambao wameufanya, lakini umeona matunda ambayo wanapata.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Pipino kwa Simba ni mchezaji ambaye kama sio ushamba ambao tumeuzoea kwenye ligi yetu wa kwenda kuwachukua wachezaji wa nje ndo tunawashobokea na kuona kama ana thamani kubwa. Pipino ni thamani ambayo kwa sababu tunatoka ndani unaweza kumchukulia poa.
Ndio.
Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo Simba kwenda kumhitaji yule mchezaji, kwanza ni uhitaji wao wa nafasi yao ya kiungo wa chini.
Okay. Yeah.
Waliondoka kina Mkude, hata tunazungumzia wachezaji wa ndani kwenye nafasi ya chini.
Yes.
Mzamiru Yassin ambaye yuko pale lakini umri pia.
Yeah.
Kwa hiyo Simba pia ni idea nzuri ambayo wanaifanya kwa sababu itabidi ukatengeneze vijana ambao wataenda kukaa kwenye nafasi zile kwa muda mrefu. Umeelewa?
Yes.
Pipino ni chaguo sahihi kwa mnyama.
Okay.
Sahihi kabisa. Yaani kama walikuwa wanatembea au wanajivuta vuta kwenda kumchukua kukamilisha dili, kama kuna vikwazo watakuwa wanajichelewesha.
Yeah. Okay.
Mimi kwanza nilikuwa nahisi Pipino alikuwa anafaa kwenda Yanga. Kabla ya hapo, niwe mkweli kabisa. Wakati Yanga wakiwa na Khalid Aucho.
Ndio.
Khalid Aucho tukisema na umri mkubwa, Pipino ilikuwa ni picha halisi kabisa ya mchezaji wa Khalid Aucho.
Yeah.
Kwa sababu kwanza anatumia mguu wa kushoto, ana uwezo wa kulinda safu ya ulinzi vizuri, anacheza beki, anacheza kiungo wa chini, ana jicho la kusambaza mipira kwa kutumia mguu wa kushoto.
Okay. Ndio.
Yanga angekuwa na jicho la kuamini wachezaji wa aina ya Pipino na kumuona Khalid Aucho akiondoka, nani atakaa nafasi yake? Pipino ilikuwa rahisi sana Yanga kumconvert na kumfanya kuwa sehemu ya kiungo wa chini.
Okay.
Lakini Yanga wamezembea, Simba wamekuja kumchungulia, naona kabisa anawezekana kuchukuliwa. Na yuko KMC, timu ambayo unaweza ukaimudu kulipa pesa na ukachukua.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ni chaguo sahihi kabisa, na ni chaguo sahihi tumeona hata katika timu ya taifa.
Yeah.
Wakati Pipino anaenda kuaminiwa kwenye timu ya taifa, kuna viungo wengi wako nje ambao hawajaitwa.
Ndio. Yeah.
Umeelewa?
Yes.
Ina maana hata kocha Hemed Morocco ameona kuna kitu kwa yule mchezaji, ingawaje inahitaji kumvumilia. Tumeona yule mchezaji dhidi ya ilikuwa ni mchezo dhidi ya timu gani? Timu ya taifa ilikuwa inacheza juzi, akapata tatizo. Hakutuonyesha kitu kikubwa kwa sababu pia ya ugeni na attention ilikuwa kuwepo pia, akapata majeraha akatoka. Ile uwezo kusema sio mchezaji mzuri. Ni hali ya mchezaji ameweza kumtokea.
Yes, very sure. Very sure.
Lakini kwa Simba, kwa Pipino ameokota dodo, na huenda Pipino asio na muda mrefu sana kukaa Simba. Simba watakuja kuvuna.
Ikawa ni safari kuelekea sehemu nyingine.
Yeah, Simba watakuja kuvuna hela ndefu sana kwa Pipino.
Okay. Kama Yanga wanavyohitaji kuvuna fedha nyingi kweli kweli kutoka kwa Clement Mzize.
Clement Mzize.
Okay.
Pipino ni mmoja kati ya wachezaji ambao akiushika mpira, wanasema jinsi ambavyo mtu ana control mpira, first touch yake kwanza una enjoy, dribbling zake una enjoy, body shape yake jinsi ambavyo anakuwa na ng'eng'e na mpira, feinting zake una enjoy.
Yeah. Okay.
Yani ni mchezaji kabisa mwenye nafasi ya kiungo.
Okay.
Kitu ambacho kina mgharimu sana Pipino ni ule uharaka wa matukio kwenye nafasi ya kiungo.
Yeah. Ndio.
Ingawaje unapokuwa kiungo wa chini, kuwa na uharaka pia sio nzuri sana kama unakuwa una uhakika wa matukio yenyewe.
Yeah.
Lakini unapokuwa uko slow na kuendea matukio ambayo yanahitaji kwa haraka, ni kuwa na changamoto. Kwa hiyo hata katika michezo niliyoshawahi kuiona kwa Pipino, anaweza kuilinda safu yake vizuri ya chini, lakini uharaka kwenye matukio ni mtu ambaye hajaamua kuwa haraka.
Okay.
Akiongeza uharaka zaidi, huyo ambaye tunamzungumzia Khalid Aucho, ambaye tulikuwa na mwimba hapa, tutaanza kumwimba Pipino.
Yeah. Daktari wa mpira.
Tutaanza kumwimba nani?
Tutamwimba sasa Ahmed Pipino.
Pipino.
Bana Lugano Israel huyo anatoa ufafanuzi mzuri juu ya mchezaji huyo ambaye anatajwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za ndani kweli kweli na za kuaminika zinasema ya kwamba KMC wameshamalizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya uhamisho wa mchezaji huyo, na taarifa pia zinaendelea kueleza ya kwamba mkataba wa miaka 3 ndio ambao umesainiwa kati ya Ahmed Pipino pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kijana huyu pia ambaye ameshawahi kucheza kwenye ardhi ya Ulaya. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unapozungumzia kidogo experience iko vizuri kucheza Ulaya pia si kitu kidogo. Lakini kuna taarifa za baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kuonekana kama vile kubeza sajili ya Pipino. Watu wanasema inakuwaje? Sasa sijajua wanakompea na nini na nini hasa ambacho kinafanya Wabeza usajili huu wa Pipino. Nataka utusaidie japo kwa sekunde chache mno. Nimeona miongoni mwa taarifa zilizoripotiwa juu ya Pipino, mara pale baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama hivi kama vile wanabeza beza usajili wa kijana huyu. Bila shida wala shaka tunafahamu ni kijana mwenye uwezo mkubwa mno, lakini kwa nini watu wanabeza, wanasema tumeishiwa? Nimeona comment kama hizo, wengine wanasema kwa nini Simba tunachukua vijana kama hawa, tunashindwa kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kuipambania club. Hawa walikuja sijui akina Ladack Chasambi, walikuja na mijibizano imekuwa mingi sana Lugano, na wengine wanafika mbali, wanasema alianza safari ya kwenda Ulaya amerejea Tanzania, na kurejea Tanzania yani pupa akaamkia KMC.
Avifu kama amefeli.
Inakuwaje namna hii?
Unajua nikwambie ushamba ambao mashabiki wengi wa Simba sometimes unafika mpaka kwa uongozi kwenda kusajili. Watu wanaamini sana kwamba mchezaji ambaye akitoka nje ya nchi basi ni mchezaji mzuri.
Yes. Okay.
Umeelewa? Ni wachezaji wangapi ambao wametoka nje wamefeli?
Wako kibao.
Na watu walikuja hapa wakiwaamini kama ni watu ambao hawezi kufeli na walifeli.
Very sure, very sure.
Umeelewa?
Yes.
Na tumezungumzia mfano wa Mzize.
Yeah.
Mzize sasa hivi amekuwa lulu. Kwani yule katoka nje, ametoka wapi?
Hapana, hapana.
Alikuwa ni mzee. Ni kijana ambaye amekatoka kama dereva bodaboda.
Hapana. Yeah. Alikuwa bodaboda.
Kwa hiyo sometime unaweza ukawaelewa hawa mashabiki. Mashabiki wa Simba unaweza kaelewa kwa sababu wamekosa ubingwa mara 4 mfululizo.
Sawa.
Wamepasuliwa mara 5 na mtani wa jadi Yanga.
Kabisa.
Watakuwa na sababu kubwa sana ya kuhoji baadhi ya vitu.
Yeah, okay.
Lakini kwa mtu ambaye anajua mpira wa miguu, walitakiwa kuwapongeza uongozi wa Simba kumsajili mchezaji kariba ya Papino ni kuipongeza klabu ya Simba, kwa sababu kwanza timu haijengwi tu kwa wachezaji ambao wako uwanjani tu peke yake.
Design hii, okay.
Yaani timu ya kisasa inajengwa na wachezaji ambao wanakuja kuwa replacement. Hata kama Pipino atakuwa sio mtu ambaye anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, lakini ni promising player ambaye anajua kabisa baada ya muda fulani ataenda kukulipa.
Moja kwa moja kwenye kikosi ya okay.
Mfano Mzize tunamzungumzia.
Yeah.
Mzize mbele ya Fiston Mayele alikuwa first 11.
Hakuwa apati nafasi kabisa.
Hakuwa sio first 11.
Yes, yeah.
Lakini baadaye amekuja kuiva baada ya kuaminika na kuonyesha uwezo mkubwa.
Yeah. Walikuwa wanakuja watu pale wanamwacha, wanaondoka mara si kina Joseph Gwede, unanielewa eh?
Gwede wamekuja kina nani ule, kuna mshambuliaji mmoja anaitwa nani, Hafizi Konkoni.
Walikuja wachezaji wengi kweli kweli. Yes.
Umeelewa?
Wanamwacha
Lakini nani kawaka? Mchezaji wa ndani.
Mzize.
Sisi wa Tanzania tuna ushamba mmoja wa mchezaji yoyote akitoka nje basi ni mchezaji mzuri, lakini wetu wa ndani wanaonekana wa kawaida.
Kwa lugha nyepesi kwamba hatuna desturi ya kuthamini vya kwetu.
Kumbuka hatuna desturi, tuna imani kwamba wachezaji wetu bora wanatoka nje, sio sisi humu ndani.
Okay.
Yaani hata Mzize, hii taarifa inayozungumzwa, watu wana hivi Mzize huyu huyu hapa tunamuona kakulia hapa, alikuwa dereva boda boda, ndo mamilioni yanazungumzwa.
Yes. Huyu ndio thamani yake yazungumze bilioni 2. Kwa nini Mzize thamani yake ifike zaidi ya shilingi bilioni 2? Mijadala ikawa inaibukia hapo.
Kwa kuna tabia za kiushamba ambazo huwa tuko nazo, ambazo tunaamini mchezaji akitoka nje basi ni mchezaji bora kuliko wachezaji wetu wa ndani.
Yeah. Yes. Okay.